Ndugu zangu, karibuni katika adhimisho hili la Ekaristi. Neno Ekaristi ni neno ambalo ni la Kigiriki, kwa Kiswahili maana yake shukrani. Daima kila tunapokusanyika katika adhimisho la Ekaristi tunatoa shukrani kwa Mungu. Shukrani kwa kutuumba, shukrani kwa kutukomboa, shukrani kwa kuendelea kututakatifuza. Sura ya 3 aya ya 15, Mwenyezi Mungu kupitia kinywa cha Nabii Yeremia anasema hivi: nitawapeni wachungaji wenye kuupendeza moyo wangu, watakaowalisha kwa busara na maarifa. Na ni ahadi hiyo ambayo anaendelea kuitimiza katika nyakati zote za maisha ya mwanadamu kwa kutupatia wachungaji. Na jana ameendelea kutupatia mchungaji ambaye atawalisha watu wake kwa busara na maarifa. Naomba tumshukuru Mungu kwa makofi. Kwanza na ufafanuzi wa masomo yetu ya leo. Katika somo letu la kwanza mmesikia Nabii Eliya amekimbia, na katika mahangaiko yake anaenda kutafuta suluhisho kwa Mungu. Anataka kuzungumza na Mungu baada ya mahangaiko yake kama nabii, na anakimbilia kwenye pango, na huko akasikia tetemeko, akajua pengine ndiyo Mungu sasa amekuja kuzungumza naye, lakini Mungu hakuwamo kwenye tetemeko. Akasikia ngurumo na radi, akafikiri Mwenyezi Mungu yumo humo, lakini vile vile Mwenyezi Mungu hakuwamo. Na baadaye akasikia upepo mwanana kabisa, na ndipo Mungu akazungumza naye, ambako mwanadamu anaweza kuzungumza na Mungu.
Kwenye utulivu.
Kwa bahati mbaya, watu wengi katika ulimwengu wa sasa hatupendi utulivu, hatumtafuti Mungu katika utulivu, tunapenda kelele. Ukipanda humo na hii njia ya kwenda Bariadi hii, Wasukuma wana kelele, yaani mwanzo mpaka mwisho wa safari watu wanaongea tu, Mashigamba, Mashigamba yuko kule mbele, yeye yuko huku nyuma, ni kelele, bwana umenikanyaga wewe, sogea. Hakuna utulivu. Wakikuona umekaa kimya wanakushangaza. Ni kwa sababu wanadamu hatujazoea kukaa kwenye utulivu. Tutafute muda wa kukaa kwenye utulivu na kuzungumza na Mungu na kumshirikisha mahangaiko yetu. Mwenyezi Mungu ametupa hiyo zawadi ya utulivu, na hata kwenye Injili mtasikia Yesu Kristo ameenda faragani, amepanda kwenda sehemu yenye utulivu azungumze na Mwenyezi Mungu.
Kusali.
Wewe na mimi mara ngapi tunakuwa kwenye utulivu na kuweza kuzungumza na Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo wakati fulani kwenye maisha tuache malimwengu, tujitenge na mahangaiko yetu, tutafute muda wa kuzungumza na Mungu. Katika somo letu la pili, Paulo amefanya utume, lakini nyakati fulani utume wake umeonekana kutokuzaa matunda. Amehangaika kuwahubiria watu akianzia na Waisraeli wenzake, lakini wanaonekana hawabadiliki, ni watu wenye shingo ngumu. Anakata tamaa na anaeleza mahangaiko yake kwamba ninahuzunika mno, na kama ingewezekana ningeomba nife, niondoke katika namna ya mwili. Wachungaji na watu wote, katika majukumu yako kuna nyakati ambako hayatazaa matunda kama unavyotegemea. Unawahubiria watu ukiamini wamekuelewa, kumbe hawajakuelewa. Unawahangaikia watoto wako kwenye familia ukitumaini kwamba wanaelewa mahangaiko yako, watafanya vizuri katika shughuli zao, mathalani masomo na kadhalika, lakini inakuwa ni kinyume. Lakini tumaini, ndugu zangu, liko kwa Kristo mwenyewe. Katika somo letu la Injili mmeona ni majira ya kati ya saa 9 usiku hadi saa 12, hapo ndio inaitwa zamu ya 4. Na Yesu alifanya makusudi, aliwalazimisha wanafunzi wake wavuke Kwenda ng'ambo, amewalazimisha yeye akabaki nyuma kusali. Bila shaka alijua kwamba kuna kitu kitatokea na kuna jambo anataka. Kwa mfano, ilipozama meli ya MV Bukoba, kulikuwa na simulizi nyingi sana, majamaa yale aliyokuwa yanapiga mbizi kuokoa watu. Nasikia mimi sina habari, lakini alikuwa anasema sisi tumeenda huko chini, wakati wa kuokoa tumemkuta mwanamke huko ananyonyesha huko chini ya maji, majini, simulizi za majini. Kwa hiyo watu wengi tunaamini kwamba mapepo, majini yanaishi wapi? Majini. Kwa hiyo kitendo cha Yesu kutembea juu ya maji kina maana gani? Kina maana kwamba Kristo amekuja kushinda nguvu zote za giza kwa kadiri ya mitazamo yetu ya Kiafrika. Kwa sababu vitu vibaya vibaya tunatambua kwamba na tuna mawazo kwamba huwa vinaishi huko. Sasa anatembea juu ya maji, wanafunzi wake wakaanza kuogopa kwa sababu ni usiku. Wakaanza kujiuliza, ni mtu, ni mzuka, ni kabeba, ni shingwengwe, ni nani? Hawakuelewa. Wakaanza kupiga yowe. Alafu Yesu akamwambia, ni mimi, ni mimi, msiogope, ni mimi. Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza anasema I am. Na hata Musa alipomuuliza Mungu kwenye kichaka kinachowaka moto kwamba umeniambia niende kwa Farao, Farao akiniuliza ni nani aliyenituma, akamwambia nenda ukamwambie I am amekutuma. I am, I am, niko ambaye niko. Kwa hiyo Yesu anaposema ni mimi, maana kwa lugha nyingine anasema mimi ni nani? Ni Mungu. Alafu angalieni Petro kwa ujasiri mkubwa anamwambia, hatuwezi kuamini tu kama ni wewe. Hebu kama ni wewe amuru kwamba nije kwako nikitembea juu ya maji. Alafu Yesu akamwambia tembea. Angalieni, Petro alianza kutembea, alitembea kweli juu ya maji. Lakini tunajua sababu ya kwanza iliyomfanya aanze kuzama, anamuona Yesu, badala ya kumtazama Yesu akaanza kutazama mawimbi makubwa, kwamba mama yangu wewe nafua, akaanza kuzama polepole. Ameacha kumtazama nani? Lakini mimi nimejaribu kutafakari kwamba pengine sio hiyo tu. Pengine alipoanza kutembea wale wenzake, nasema pengine, najaribu kutengeneza mazingira. Alipoanza kutembea juu ya maji, wale wenzake wale pengine walianza, hey, Petro, wewe mwanaume, wewe mwanaume, hey. Wakaanza kumpa kichwa pengine. Na mwenyewe akajiona kwamba I say kumbe na mimi ni watu miongoni mwa watu natembea juu ya maji. Na pengine hapa alianza hata kuangalia nyuma kuwalingishia wenzake, kama wewe unaniona? Matokeo yake akafanyaje? Akazama. Nadhani hapa Petro alisahau kwamba anatembea sio kwa nguvu zake mwenyewe, lakini ni nguvu ya Kristo ndio imemwezesha kufanyaje? Kutembea. Na hapa nakumbuka simulizi moja la bwana mmoja, ni simulizi la kutunga anyway. Alikuwa anapiga makasia kwenda Ukerewe. Bahati mbaya ikatokea misukosuko kama aliyoipata Petro na wenzake, boti ikaanza huku na huku na huku. Basi ili jamaa bwana ikazama, boti ikazama na yeye ikazama, lakini alikuwa ni mtaalamu kidogo wa kuogelea, akaogelea akaogelea, unajua ni wakili, akaogelea, lakini ikafika sehemu nguvu zikamuishia. Lakini kwa mbele sasa, akiwa humo majini, akaona mkungu wa ndizi. Akasema, yani Mungu naomba unisaidie walau niufikie ule mkungu wa ndizi niokoe maisha yangu. Basi Mungu daima anajibu sala za watu. Jamaa likapiga mbizi, likapiga mbizi, likapiga mbizi mpaka kwenye ule mkungu wa ndizi, alafu likaushika, likaanza kuelea. Baadaye moyoni mwake likaanza kusema, likaangalia nyuma lilipotoka. Aise, nami ni mwanaume. Yaani kule kote nimetoka mpaka hapa. Kwa kweli mimi ni mwanaume. Hajamaliza kufikiria hivyo, mkungu wa ndizi ukaanza kufanyaje? Kuzama. Akasema, Mungu utaniwi, nilikuwa nakutania tu, ni wewe. Alijisahau kwamba ni kwa nguvu ya Mungu ndio ameweza kufika pale kwenye mkungu wa ndizi. Lakini angalieni katika mahangaiko hayo, mnisikilize vizuri, Petro alipoanza kuzama akakumbuka jambo moja kubwa sana.
Akasema Bwana niokoe. Unaona, hakuambia wenzake, hakuambia mitume wenzake kwamba Tomaso, Andrea, jamani njooni mnisaidie. Hapana, alimwambia Kristo, Bwana niokoe. Na wewe unapokuwa kwenye misukosuko ya maisha, unapofikia hatua unaanza kuzama kiimani, unazama sijui kiuchumi, unazama kwa mahangaiko ya ndoa yako, kumbuka kuna mtu wa kukusaidia, naye sio mwingine ni Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe mlilie, mwambie Bwana nifanyeje? Niokoe. Alafu Yesu tunaambiwa akamshika nini? Mkono, akamtoa. Usipokubali kushikwa mkono na Kristo, utabaki umezama.